Tutaumia. Naamini kwamba watu wanakuja kutoka mbali hawajui thamani ya Tanzania, lakini sisi ndio tunaifahamu thamani ya Tanzania. Kwa umoja huu watamani sana kutoka hapa kwenda mbali nje ya mikoa kutangaza habari na kutoa elimu kwa vijana kutunza nchi yao na kulinda amani kwa ujumla. Lakini vile vile tunatamani sana kwamba tuwe na vitega uchumi ambavyo hatuwezi kwenda bila vitega uchumi kutangaza habari hii.
Niwapongeze kikundi cha Amsha Amsha, kwa kweli ni mfano wa kuigwa, na nina imani kwenye hotuba ya mgeni hapa alisema ni lazima muaminiane, lakini pia mnene kwa lugha moja. Mimi na imani ya Amsha Amsha wanazungumza lugha moja na wamekubaliana nini wanachokifanya. Sina mashaka kwenye hilo, kwa sababu kwanza ukiangalia umri, hakuna mtoto anayeweza kaleta utoto katikati yao. Kwa hiyo na imani ni watu waliokomaa na changamoto zilizopo kwenye hii dunia wanazifahamu. Kwa hiyo hakuna mahali watapotea. Mimi nishukuru kwa hii nafasi ndogo. Niseme MC, nimesikia kuna changamoto zimeelekezwa na wanaamsha Amsha. Ila kwangu mimi pamoja na mbunge kule juu tuombe mambo makubwa makubwa. Mimi niombe na ahidi viti 20.
Mheshimiwa mbunge viti maalum mkoa wa Mbeya Fia Mdomo, yeye alianza na milioni 1. Tumesema Mheshimiwa mgeni rasmi, kabidhi keki yake kwa ajili ya milioni 1. Mwambie na kushukuru, atafikisha mjumbe wao, atafikisha huyo. Keki hii ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray ambaye yeye ni mbunge anayetokana na kundi la wanawake mkoa wa Manyara. Amesema jambo analo atalifanya kwenu ninyi wanaamsha Amsha. Mkabidhi mwenyekiti wa UWT mkoa zawadi yake tafadhali. Asante sana. Ngoja kwanza. Kuna kusema shilingi ngapi kwa sababu jambo sasa alikabidhi?
Ataleta pesa mwenyewe.
Ataleta pesa makofi kwake, na nafikiri vyombo vya habari vinachukua na taarifa atakwenda kuipata.
Mimi naomba nikabidhi 100,000 keshi, sitaki kudaiwa.
Nimewakilisha 100,000. Kama mwenyekiti wenu nachangia shilingi 100,000.
100,000, makofi na vigelegele vingi. Anayefuata
Kuweka sapoti kwa kuanzia 500,000 nitatuma kwenye nani, kwa account, kama na account au watu watakaokuwa nimeelekeza, lakini nikifika ofisini nitaona namna gani ya kuweza kusaidia zaidi kwa, na hii ni ya kwangu mwenyewe, yani mimi kama Gwakisa, lakini nikifika ofisini, kwa sababu kuna kaimu pale afisa utendaji, katibu mtendaji, nitaona tunafanyaje kama ofisi ya Baraza la Taifa la Uwezeshaji Kiuchumi. Asante.
wanaamsha Amsha, hakuna kuchoka.
Lakini nitumie nafasi hii pia kumshukuru mgeni wetu rasmi, kwa sababu mtu kutenga muda na kuweza kuhudhuria shughuli ni moyo wa upendo, na kwa kutambua pia kina mama ni jeshi kubwa. Tunatambua mchango wenu mkubwa kwenye jamii, lakini zaidi ili ambalo mmelianza, niwapongezeni kwa sababu sasa Salome ameshaanza kuniangalia hapa kwamba naongea sana, nitasema shilingi ngapi? Basi mimi kwa kuanza kuwaungeni mkono nitaanza na shilingi milioni 1. Niendelee kutumia nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sikutazamia kama naweza nikawahi na kumkaribisha mgeni rasmi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hiyo, lakini zaidi ninaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kukutana hapa pia imekuwa ni sehemu ya kubadilishana mawazo, na mimi nitapata wasaa pia kuzungumza na mgeni rasmi, kwa hiyo ni fursa. Lakini najua na wengine ambao tayari mko hapa, mara pengine wengine hamkuwa mmeonana nao muda mrefu, kwa hiyo mmekutana, mmeendelea kubadilishana mawazo. Kwa hiyo Jambo hili la wenzetu Amsha Amsha limetufanya pia tuweze kukutana kwa ukaribu.
Ili chama hiki sasa kiweze kuendelea na kiweze kupata support kutoka kwa mheshimiwa mbunge, kutoka kwa UWT mkoa, UWT wilaya, ni lazima kuwe kuna utawala bora, uwazi na uwajibikaji. Kwa maana kwamba vikundi vingi kama hivi huwa katika hilo eneo kama wanayumba yumba, na mwisho wa siku kikundi kinatawanyika, kinasambaratika. Kwa hiyo utawala bora ni muhimu zaidi. Utawala bora ni kwamba mnazingatia katiba yenu, lakini katika kuzingatia katiba yenu kunakuwa kuna mikutano ya mara kwa mara, na kama kuna changamoto mnatatua katika vikao halali na sio majungu na kupigana na nini. Lakini uwazi ni katika mambo haya ya fedha. Kwa mfano kama hivi leo inatakiwa chama kijue tumepata shilingi ngapi na matumizi yake ni yakoje, lakini na uwajibikaji kwamba kila mtu mmoja mmoja awajibike. Hiyo inakuwa ni nguzo ya kwanza. Lakini nguzo ya pili ambayo ndio hiyo inatakiwa ianze ni hiyo kulinda, kupinga ukatili, kutangaza kazi za rais, kutunza amani kama ambavyo mnavyoizungumza. Hiyo inakuwa nguzo ya kwanza. Ya pili utawala bora, lakini ya tatu yupo na uwezeshaji kiuchumi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya yote yanaweza katokea, yani hakuna namna uchumi utakuwa unaukwepa. Kwa hiyo mkiweza kuzingatia hayo na kufuata katiba yenu, na uhakika kabisa siku za mbele tutatengeneza matajiri makubwa kabisa kama kikundi au hata mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hilo ndo nikaona.